Msikilizaji, siku ya leo nimekuandalia darasa zuri kabisa la uzalishaji au utengenezaji wa mafuta mazuri ya mgando. Tunafahamu kwamba mafuta haya mara nyingi tunayakuta madukani, lakini leo naenda kukuonyesha live uzalishaji wa mafuta ya mgando, hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Tunaanza kwa kuwasha moto wetu, jiko letu. Wakati huo tuna sufuria yetu nzuri kabisa kwa ajili ya kuzalisha mafuta yetu ya mgando. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Lakini pia kama unapenda ujasiriamali unaweza ukasubscribe ili uweze kupata makala yetu mengi zaidi. Na kwa wewe ambao unahitaji kujifunza zaidi, basi tumekuwekea namba zetu pale. Nimekuwekea kitabu cha Miliki Kiwanda Chako pale ambacho kina miongozo ya kuzalisha bidhaa mbalimbali za kijasiriamali ikiwemo mafuta haya ya mgando ambayo tunayazalisha leo. Baada ya kuwasha moto, moto uwe wastani tu, usiwe mwingi usiwe mdogo. Baada ya kuweka moto sufuria tunaweka hiyo hapo ambayo tunaweka ni paraffin wax. Zingatia sana msikilizaji, tutatumia kama ingredients 4, 5 za kuzalisha mafuta yetu ya mgando ya siku ya leo. Hatua ya kwanza kabisa msikilizaji, tunaweka paraffin wax. Kwa nini tunaweka paraffin wax? Tunaweka paraffin wax ili kwamba itusaidie mafuta yetu yawe magumu. Angalau kama vile zile baby care au zile Vaseline kama tunazifahamu, wamama wanapenda zaidi katika kupaka watoto kwa ajili ya kulinda ngozi zao ziwe katika hali fulani nzuri. Baada ya kuweka hiyo paraffin, hatua nyingine tunaweka macro wax. Hii hapa ya pili kubwa ambayo tumeweka ni macro wax. Ukitaka kujua vipimo ni namna gani ambavyo unaweza ukaweka vipimo vyako, basi utatufuata inbox au utachukua kitabu cha Miliki Kiwanda Chako ambacho tumekuandikia vipimo kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Wakati huo kumbuka kwamba moto unaendelea kuwaka mule chini, hivyo macro wax pamoja na paraffin wax zinaendelea kuyeyuka na zinakuwa kimiminika. Zingatia sana msikilizaji, katika hatua hii ni muhimu sana. Na kama unavyoona inaendelea kuyeyuka na madonge yale yanaisha, yanageuka, yanakuwa kimiminika. Hivi ndivyo mafuta ya mgando huzalishwa. Sio lazima uwe na mitambo ya mamilioni, hapana. Unaweza ukaanza na sufuria kama mimi leo, sufuria yenyewe nyeusi kabisa iko nje, lakini anyway, kwa sababu tulikuwa tuna darasa kikubwa, tunataka tutoe bidhaa yetu ya mafuta ya kupendeza kabisa. Baada ya hapo tunapunguza moto. Baada ya kupunguza moto tunamimina white oil. White oil haya ni aina ya mafuta meupe ambayo yenyewe kazi yake kubwa hutusaidia kuleta mng'ao katika mafuta yetu. Zile macro wax pamoja na paraffin zinatuletea ugumu, lakini hii hapa inaleta ule mng'ao kwenye ngozi. Ukijipaka mafuta ngozi inaacha kupauka. Sasa kile ambacho kinasababisha ngozi isipauke baada ya kujipaka mafuta ni hii white oil ambayo tunamimina. Na kumbuka kwamba hivi vitu vinaenda kwa vipimo, msikilizaji na mtazamaji wetu. Kwanza niseme asante na shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye siku zote umekuwa ukinifuatilia katika madarasa yangu ya kuzalisha bidhaa mbalimbali za ujasiriamali. Si vibaya ukaniandikia hata hapa maoni chini ya video hii kwamba ni vitu gani ambavyo unajifunza kupitia chaneli hii ya Lodness Enterprises. Sasa kwa kufikia hatua hii, kwa sababu tulikuwa tunatengeneza mafuta yetu na ni mafuta tiba, inabidi tuweke tiba. Tunaweka kirutubisho ambacho kinaenda kuleta matokeo mazuri katika ngozi ya mtu. Virutubisho vinaweza vikawa viko vingi, lakini inategemeana na wewe una target kwamba mafuta yako yakafanye solution gani kwa mteja wako anapokuwa anatumia mafuta. Mimi nataka mteja wangu akitumia mafuta haya, kama ana mba, kama ana shilingi, kama ana harara, vile vyote viishe. Vile vyote viishe. Kwa hiyo nimeweka tiba. Hivyo mafuta yangu hayatakuwa meupe, bali mafuta yangu yatakuwa ya njano au ya karoti, rangi kama ya karoti hivi, kwa sababu ya kirutubisho ambacho nimeapply. So hayatakuwa meupe. Itategemeana, virutubisho viko vingi sana. Kikubwa wewe tu mtengenezaji au mzalishaji unapaswa kujiuliza kwamba mafuta yangu yakaondoe changamoto gani kwa mteja wangu. Baada ya hapo ninaweka perfume nzuri. Perfume hii ambayo nimeweka siku ya leo ni perfume ya vanilla ambayo ni nzuri zaidi katika mafuta yangu ya siku ya leo. Yes, na mimina vizuri pale. Hiyo chupa nimeshikilia ni mili 25 na hapa nilipaswa kuweka mili 12.5. Hapo nimetoboa siri. Okay, mili 12.5 kwa mkorogo huu hapa nimeweka, kwa nimeweka nusu ya kile kichupa kwa sababu kile kichupa kikiwa kizima kimejaa ni mili 25, 25, yes. Kwa hiyo baada ya hapo msikilizaji, utasubiri joto lipoe kidogo, unaandaa vifungashio vyako kama anavyofanya mwalimu wako hapo. Unaandaa vifungashio vyako viwe vipya, vina seli, lebo zako wewe umeziandaa tayari. Baada ya hapo unarudi kule kwenye ule mkorogo wako. Safi kabisa msikilizaji. Kiwanda chako unaweza kaanza hivi. Haya mafuta tulikuwa tunaelekezana na mwanafunzi wangu, lakini pia alikuwa na oda yake.
Nikamwambia mwalimu, tuzalishe mafuta ya aina hii. Nikamwambia si fine, hakuna shida. So unaweza ukajirahisishia kwa sababu yameanza kupoa, unaweza ukamimina kwenye kikombe ambacho kina mdomo, kina mdomo ambao unaturahisisha kumimina kirahisi zaidi. Yes, baada ya hapo tunaanza kumimina chupa moja baada ya nyingine. Msikilizaji, nataka nikwambie kitu kimoja. Ujasiriamali ni zaidi ya ajira, itategemeana na wewe utauchukulia vipi, lakini mimi ninaona kwa jicho la tofauti kwamba ujasiriamali ni zaidi ya ajira. Unaweza ukazalisha bidhaa zako katika matokeo mazuri zaidi, ukapeleka sokoni, ukapata pesa, ukaendelea kuleta tija katika maisha yako binafsi, lakini pia katika jamii ambayo inatuzunguka kila siku. Yamkini una ajira sawa, unaweza ukafanya ukatumia mwenyewe au ukauzia watu ukafanya biashara, lakini unaweza ukawa huna ajira ukafanya kama ajira yako. Karibu sana. Mimi naitwa Mwalimu Almasi, kazi yangu ni kukuletea makala mbalimbali za kibunifu za kijasiriamali ambazo zinakuonyesha wewe fursa za kuzalisha bidhaa zako mwenyewe. Unaweza ukachagua option mbili. Unaweza ukahitaji nakala ya kitabu tukakupostia popote ulipo, PDF au soft copy, lakini pia unaweza kuchagua option nyingine ya kuingia katika madarasa yetu online. Utatutext kupitia WhatsApp namba 0783 500 971. Asante sana kwa kuweza kunifuatilia siku ya leo.